Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatu. Babu Bidabida Online TV, usisahau kulike, kucomment, kushare na kusubscribe channel hii ili mradi wa kwanza kupata masomo yangu kila leo ninavyotoa. Okay, napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu aliyeumba mbingu na ardhi, na leo hii nimekuja tena na somo ambalo mti huu unaoona hapa mbele unaitwa mkumbi. Sifa ya mti wa mkumbi, kwanza kama unavyoona hapo, majani yake huwa yana visuvisu kwa pembeni, alafu ni membamba. Na mti huu wa mkumbi bwana, mti wenyewe una rangi ya njano. Kama ukikomaa kwa nje unakuwa mweupe mweupe, lakini yale magamba yake yanakuwa maraini, ukiyabanjua hivi yanakuwa ya njano kwa ndani mti wenyewe. Mti huu wa mkumbi una kazi nyingi, hususan katika masuala ya tiba, kwenye masuala ya ufunguzi. Sifa za mti huu wa mkumbi, endapo mtu akichuma majani yake na akayatwanga na akafanikiwa kuyaoga kutwa mara mbili au mara tatu kwa muda wa siku 7, basi kwa hakika kama alikuwa na nuksi, mikosi, kiza itaondoka. Lakini pia mkumbi ukitumia kuoga majani yake, aidha unga au majani yake, basi kwa hakika kama nyota iliibiwa itarudi, na kama ulifanyiwa hiana basi vitu vyote vitakaa sawa. Mkumbi ni dawa ya kupata njozi, mkumbi ni dawa ya kupandisha marohani, mkumbi ni dawa ya kupandisha majini yaliyofungwa, mkumbi ni dawa ya kuchipua mizimu iliyofungika, majini machanga. Kama utatumia nyungu ya majani ya mkumbi ama magome ya mkumbi kujifusha kutwa mara mbili kwa muda wa siku 3, basi kwa hakika mambo yako yatafunguka insha Allah. Lakini pia vile vile mti wa mkumbi una kazi nyingi, hususan katika masuala ya tiba ya kiroho. Kama utapendelea sana kuvuta sigara ya unga wa mti wa mkumbi au majani ya mkumbi, kama ulikuwa na tatizo la kupoteza kumbukumbu, tatizo hilo litakwisha. Lakini pia mkumbi ni dawa ya biashara, wito wa biashara. Kama ukichukua mkumbi unga wake ukachanganya na chumvi ya mawe ukachoma katika biashara kama vile mwavumbulo, basi Mwenyezi Mungu atakufungulia wateja insha Allah. Usisahau tunapatikana Dar es Salaam, Yombo Buza kwa Mama Kibonge. Ukifika hapo uliza duka la dawa za asili la Babu Bidabida. Tunajihusisha na uuzaji wa dawa jumla na rejareja. Wabillahi taufik wa hadha, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.